Kutokea wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga TNGA, na hii ni GodMuya TV. Na sasa hivi nimepata bahati ya kukutana na Mtanga, ni mchekeshaji ama anachekesha na imani wa Tanzania wengi wanamfahamu. Bwana, mambo vipi?
Sema nani Handsome, mbona umeacha kajina kamoja bwana?
Yeah, na anajitambulisha kama Handsome. Tunaye leo kupitia GodMuya TV. Ni nini kimekupelekea hasa mpaka ukaja kusapoti hiki kitu ambacho kimeanzishwa na mheshimiwa?
Mimi sikuja kusapoti. Mimi ni mzaliwa wa Pangani.
Okay.
Yani hapa ndio nyumbani kwetu. Umeona, na huyu Jumaa mheshimiwa, umeona ni ndugu yetu, mdogo wetu. Kwa hiyo ni shughuli ya nyumbani, yani sio kwamba nimekuja kusupport, nimekuja nyumbani katika kuhamasisha kwamba Pangani yetu inaendelea mbele kimichezo. Kama nia na anavyofikiria mheshimiwa kwamba tunanyanyua vipaji. Pangani ujue ndio wilaya ambayo ina wachezaji wengi sana wa mpira, lakini walio wengi wanaishia Tanga, wanaishia wapi, wanarudi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tufufue kwenye tasnia ya michezo hii, kama unavyoona hivi hapo kuna wachezaji walishacheza Coast, kuna wachezaji hapo wameshacheza timu kubwa kubwa kama yule pale Mjenje, yule pale yule kashafika hadi Yanga B kacheza, umeona, kutoka huko Pangani. Alafu ikaja ikapotea vile vitu. Kwa hiyo alivyokuja Jumaa kaja kaviboost, anavirudisha tena, umeona. Kwa hiyo lazima tumsupport yeye. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusupport hiyo.
Okay, sawa. Tutegemee nini baada ya kitu hiki? Kuna show utafanya au itakuwaje au utacheza mpira?
Kwanza mpira nacheza.
Okay, kwa hiyo una namba yako tayari.
Mimi reserve, niko reserve. Yaani hao wakishacheza wakipumua, kwa sababu wengi wana vitumbo humu. Tunaona vitambi vingi hivi. Kwa hiyo wakicheza hawa wakimaliza naingia mimi sasa reserve. Kwa hiyo nitacheza hapa na utaona jinsi ninavyokangata mpira vizuri sana.
Sawa, neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi GodMuya TV, unawashauri nini vijana ambao wamekaa nyumbani lakini yani kuhamasisha ili kuanzisha vitu kama hivi ambavyo vimeanzishwa na tunaona watu wanashiriki sana?
Vijana yani wajue kwamba michezo ni ajira. Maana ukiona kiongozi kama huyu Jumaa Aweso, naibu waziri wa maji, ni kijana kabisa, alikuwa na uwezo wa kufikiria kwamba nianzishe madisco, nianzishe makumbi ya starehe, niende nikanywe bia nyingi, lakini akafikiria akaona kuna vijana wenzangu wengi wanakaa vijiweni, wakati michezo ni ajira. Kwa hiyo anafufua vitu kama hivi. Hata wewe kokote ulipo, kama una kipaji jitokeze, kionyeshe huko uliko, unaweza ukaonekana, ukachukuliwa, ukafika mbali zaidi. Kwa hiyo lengo letu ndio hilo, kwamba tunainua vipaji, kwamba si sanaa wanasema au michezo ni ajira. Ukiangalia kina Mwakinyo asingekuwa anapiga na ngumi saizi yule pale, sijui ingekuwaje mtaani. Mtaani kwanza ingekuwaje mtaani, mtu ana kipaji chake cha mikono mizito kama kile, afu yuko mtaani ana kazi. Ingekuwa kasheshe.
Bwana, huyo ni Handsome na hii ni GodMuya TV, bado tunaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo shukrani kwa unaendelea kutazama, lakini vile Handsome
Handsome yupo. Kahendi Sam ka Pangani, kahendi Sam ka Tanzania yote, ndio mimi hapa.
Mtanga bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, karibuni Pangani.
Ya, sawa. Bwana, shukrani sana kwa kuendelea kutazama GodMuya TV. Mimi naitwa GodMuya.